Ripoti nilizopenyezewa kutokea kaskazini mwa Tanzania, nazungumzia mkoani Kilimanjaro, kuhusiana na kikosi cha Young Africans jinsi kilivyopokelewa na mashabiki wa sehemu hiyo ama wa Kilimanjaro. Ni mapokezi ya kufa mtu ama shangwe lilikuwa la kufa mtu pale mkoani Kilimanjaro. Lakini pia kikosi hicho kimeweza kufanikiwa kuweza kufanya mazoezi ama kinafanya mazoezi kwenye maeneo hayo ama pale Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao wa kirafiki. Karibu sana, jiunge na mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever kupitia hapo Voice Kitaa TV. Subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa wakati maalum. Kushare ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu, bwana we ni ruksa kabisa, wala sio zambi. Voice Kitaa TV hatukatazi, lakini pia wacha nikukumbushe kwamba unaweza kukuza biashara yako ama kufanya promotion ya bidhaa kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie tu kwenye mawasiliano yetu ambayo ni ya email ya voicekitaatv@gmail.com. Tuzitazame taarifa sasa za kimichezo na ripoti nimepenyezewa kutokea pale mkoani Kilimanjaro, nazungumzia Moshi Tanzania, ambako kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kimetua pale na mapokezi ya kufa mtu ama the way ambavyo waliweza kupokelewa, wamepokelewa kwa shangwe na wapenzi na mashabiki wa ukanda huo wa kaskazini. Young Africans imeweza kufanya mazoezi ama inaendelea kufanya mazoezi kabla ya kucheza mchezo wa kirafiki hapo kesho ambako kesho kutwa ambako nazungumzia siku ya Ijumaa watacheza mchezo wa kirafiki wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo wa kujipima nguvu, na mchezo wa pili watacheza dhidi ya AFC Leopards tarehe 18 ya mwezi huu wa 8. Lakini mazoezi hayo ambayo ni kwa ajili ya kuweza kujiweka fiti ama kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo hiyo miwili ambayo Young Africans wataweza kuicheza. Kikosi kimewasili ama kilifika kikiwa salama, lakini pia kikiwa na wachezaji pamoja na nyota wao ambao watatumika ama wakuaminiwa ambao watakuwa na kikosi hicho kuelekea mchezo dhidi ya Township Rollers siku ama tarehe ambayo imetajwa ni kwamba kati ya tarehe 23 mpaka tarehe 25 katikati hapo mchezo huo wa marudiano utaweza kuchezwa. Voice Kitaa TV, sisi kazi yetu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba tunakupatia ripoti zote na kila ambacho kinakuwa kinaendelea kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga, lakini na taarifa nyingine mbalimbali pia ambazo tunaendelea kuzipata, basi tunakuletea hapo na unakuwa unafahamu vitu vingi zaidi. Sasa nikwambie tu ili uendelee kuweza kupata uhondo huu na taarifa hizi kila siku, tufuatilie tu na tunakwambia kwamba kila ambacho kinatokea kuhusiana na taarifa nyingi za hapa nyumbani, basi tunakuwa wa kwanza kabisa kuweza kukuletea updates mbali mbali. Na hii taarifa ambazo zinazungumzwa pia huenda wakaenda pia mkoani Arusha ama jijini Arusha pale kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki. Lakini hizo ni taarifa tu ama ambazo nimepenyezewa za chini chini ambazo bado hazijawa rasmi, lakini Young itakuwa upande wa kaskazini ama watakuwa kaskazini kwa sasa pale Kilimanjaro, na taarifa nyingine ambazo ndo hizo ni kwamba wataelekea pale jijini Arusha. Tuko bega kwa bega kuweza kuhakikisha kila ambacho kinaendelea tutakuletea kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge na mimi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata uhondo na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuziweka kupitia hapa. Lakini wacha nikwambie kwamba inawezekana una biashara ama una bidhaa na unataka kuweza kufanya promotion ama ungependa kuweza kufanya promotion lakini hujapata sehemu ambayo itakuwa ni nafuu ama itakuwa ni rahisi zaidi. Acha kudanganywa, nikwambie kwamba Voice Kitaa TV ndo sehemu pekee ambayo unaweza kutangaza biashara yako ama bidhaa zako na ukafanyiwa promotion ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Tuandikie tu kupitia kwenye mawasiliano yetu ambayo ni ya email kupitia voicekitaatv@.
voicekitaatv@gmail.com, na hapo sisi tutayapitia na tutafanyia kazi ama tutaweza kufanya biashara kwa uzuri zaidi. Nikutakia tu wakati mwema, lakini pia heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Johnny Martin.